Baada ya tambo za mashabiki wa Mashujaa, wao wanakuambia mapigo na mwendo, na ni tambo halisia zinazoashiria kile ambacho kinakwenda kutokea leo. Nyewe umepoteza michezo miwili Azam FC, lakini pia Mashujaa wamepoteza michezo miwili. Leo mnakutana katika dimba la Lake Tanganyika nyumbani kwa Mashujaa. Tuambie kuchomoka leo.
Sisi kiukweli tumesafiri toka Chamazi kuja mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuchukua pointi tatu muhimu. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tuna imani Mashujaa tutawapiga.
Hiyo ni imani mlionao, lakini ukiangalia namna ambavyo saizi wanakiwasha, hususan mashabiki zao wanaonekana ni mashabiki wenye hamasa nyingi. Azam, pengine mlipokuwa mnatoka huko Chamazi mkija huko mjini Kigoma, mlikuwa mkishauriana nini kama mashabiki, lakini pia na wachezaji ambao walikuwa pale?
Kikubwa ni mpira kuchezwa, sio kuangalia mashabiki. Kwa sisi tuna imani kubwa kwamba leo Mashujaa hata wakiwa na mashabiki wao, sisi pia ni mashabiki, tumesafiri tumekuja kwa ajili ya kuishangilia timu yetu ya Azam FC, lakini kwa imani kubwa tunachukua pointi tatu muhimu.
Hii Azam inaonekana kuachia magoli mengi, bado mna hamasa nayo na bado mna moyo nayo kwa siku ya leo?
Tuna imani nayo sana, tumeshajipanga sana, tumejipanga, tuko vizuri.
Sawa, natamani kujua kitu ambacho umekiona Kigoma baada ya kufika Kigoma. Hatujajua ni siku yako ni mara ya ngapi, lakini wote tumekutana hapa tukawa tumetokea huko. Kwako umeona kitu gani cha tofauti kidogo hapa Kigoma kwa upande wa hamasa ya mpira?
Kiukweli wana Kigoma toka tumefika hapa tumeona wana furaha, wanaipenda timu yao Mashujaa na wanashangilia, na nimeshangaa leo asubuhi nimefika hapa uwanja saa 3 watu wameshajaa uwanjani. Kiukweli tunawapongeza kwa hilo, lakini saa 10 kitawaka.
Yaani baada ya wao kujaa huenda wakaondoka na majonzi.
Lazima watalia.
Tumzungumzie kidogo yule Faisal Salim mtoto, lakini pia yule James Akaminko leo atakapokuwa anatesa katika ule uwanja wa Lake Tanganyika, utakuwa mpira namna gani ambapo unamuona?
Da, kwa kweli nikimzungumzia Faisal kwanza
Kupoteza ni swala lingine. Wewe ni hamasa gani ulioipata ambao ukaamua kusafiri na Azam FC?
Kimsingi sio hamasa, ni kuwa tuna mapenzi na timu yangu.
Sawa, utofauti ambao umeona mazingira kuachana na mambo ya mpira hapa Kigoma, kwa sababu ni sehemu ambayo tumekuja, lakini utofauti wa mazingira.
Kiukweli Kigoma kiujumla nimependa hali yake ya hewa.
Uji, kwa sababu pale tunajua tunahudhuria sana mechi za pale, unakuta mara jioni uji.
Kwa ni mzuri sana.
Kwenye kurasa za Instagram za Mashujaa ya sokwe kubwa liko limeshikilia ukwaju. Yani ipi?
Sisi tumekuja na Mashujaa akinifunga niko pale na wasubiri. Amina cha kuambia Yefu ni timu ndogo kwa kutufunga njoo.
Sawa. Na leo mnakwenda tena kucheza na
Kizungumzia mechi iliyopita, Mashujaa anakufa.
Lakini Mashujaa hajawapa mlionao dhidi ya Mashujaa inazidi pressure mliokuwa nao
Na goli 3-1.
Bwana wewe, tatu hizi.
Amini nakwambia 3-1.
Watumie salamu walioko Chamazi pale na walioko kwa siku Mashujaa alikuwa amewasubiri sana hizi. Ni shabiki wa Azam FC ambaye ametoka jijini Dar nyingi zaidi za kimichezo. Mimi ni Totone Alex, nyuma ya kamera yuko Wiston News.